Katika bara ambalo limezoea kuagiza ndege kutoka nje, hapa Tanzania kizazi kipya cha wahandisi kinapanda juu ya anga kwa mara ya kwanza. Ndoto ya wengi imekuwa kazi ya wachache, na kazi ya wachache imekuwa historia ya kizazi kizima. Ndani ya karakana hii ndogo ya Mazimbu mkoani Morogoro, vijana wa Kitanzania 13 wanafanya jambo ambalo wengi walidhani haliwezekani: kutengeneza ndege kwa mikono yao wenyewe.
Kweli naweza nikasema nilikuwa nina furaha isiyozidi kifani. Nakumbuka siku ilikuwa iko na heka heka kidogo hapa. Nakumbuka hiyo siku purukushani nilizokuwa nazo, sikupata chai wala chakula cha mchana, lakini sikuwa nasikia njaa kabisa. Mpaka naona ndege ambao nimeshiriki katika uzalishaji wake imeruka na imetua salama. Furaha yangu sidhani kama naweza nikapata kuelezea inaweza ikazidi kitu gani tofauti na hiyo siku.
Paul Ihuya ndiye kijana wa kwanza kabisa kuanza mradi huu kabla wenzake 12 kuungana naye, wote wakitoka katika fani za uhandisi na usafirishaji katika vyuo mbalimbali nchini Tanzania, wakiwa na shauku moja tu, kuonyesha kuwa Watanzania wanaweza. Ndege hizi aina ya Skyleader 500 na 600 ni ndogo na za kisasa, zikiwa na uwezo wa kubeba abiria wawili, kuruka zaidi ya saa 7 mfululizo na kutumia mafuta rahisi tu ya petroli ya kawaida.
Tunaanza sisi wenyewe wa Tanzania kuanzia kuunda bati la kwanza mpaka bati la mwisho kukamilika kuitwa ndege. Na material au vifaa tunapata kutoka nchi za, tunaagiza kutoka nchi za nje, ambako tunachukua sehemu ambayo imeidhinishwa duniani kote kuchukua vifaa vya kutengenezea ndege. Na vifaa vingine tunachukua hapa hapa nchini Tanzania.
Mbinu za kisayansi zikiwa mikononi mwa vijana hawa zimezaa matunda, teknolojia ambayo ilionekana mbali lakini sasa iko hapa hapa nyumbani Tanzania.
Ndege zetu zina hatua nne. Kuna kutengeneza bodi la mbele, la kati na la nyuma na mabawa. Na tuna mifumo yetu ambayo ni mifumo ya kiteknolojia ya uundaji wa ndege, design ya ndege tunazoziunda sisi. Kuanzia stage ya kwanza mpaka ya nne, ambayo stage hiyo ya kwanza ni uundaji wa bodi la mbele, bodi la kati na bodi la nyuma na mabawa yake ya ndege nzima na kukamilisha ndege nzima. Baada ya kupiga rangi, then tunaunganisha engine. Then baada ya hapo ndege yetu inakuwa ni tayari kwa kutest engine na kwa ajili ya kufanya majaribio ya kurusha ndege.
Kutengeneza ndege si kazi rahisi. Gharama, vifaa na shaka kutoka kwa jamii ni changamoto ambazo kila siku wanakutana nazo vijana hawa. Wengi hawaamini.
Watanzania kutengeneza ndege? Hapana.
Kwanza mimi sikuamini kitu hicho. Uelewa wangu ni kwamba wao wanaletewa vitu kutoka nje na kuunda, lakini baada ya kuona kwenye video nikaamini, nikaona sasa kwa Tanzania tumefikia lengo.
Hata mimi inanipa motisha wa kuweza kubuni vitu mbalimbali kama hivyo. Tunasikia kwamba inalinda wanyama, inamwagilia mazao, kwa maana ni jambo zuri, na mimi itanipa motisha kuweza kujitahidi kuweza kubuni vitu mbalimbali ambavyo kwamba vinaweza kunipatia kitu cha ziada zaidi.
Lakini kila ndege inapopaa ni ushindi dhidi ya mashaka haya, ushindi unaothibitisha kuwa ndoto haziwezi kuzuiwa na hofu. Ingawa ni ndege ndogo, matumizi yake ni makubwa. Zinafaa kwa kilimo, utalii, utafiti wa kisayansi na hata usalama.
Mimi naamini teknolojia inakuwa, na mimi tangu niko fikiri bado kijana mdogo nilikuwa niko na tamani sana kuwepo katika hii sekta ya anga. Sasa ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni kwenye ufundi. Namshukuru Mungu nimeweza kuitimiza. Kwa hiyo nawasihi pia vijana wenzangu wasikate tamaa, waendelee kupambania ndoto zao. Hakuna kitu kinachoshindikanika chini ya jua. Kwa hiyo kwa Kwa elimu niliyoipata, kwa mafunzo niliyoyapata, mimi naamini sisi tunaweza tukaendelea kutengeneza ndege nyingi zaidi kwa kiwango cha juu.
Kwa sasa tayari amekwisha unda ndege 9, 5 kati yake zikiwa tayari kazini, na lengo lao kubwa ni kuzalisha ndege kwa kiwango kikubwa cha kibiashara kwa Afrika nzima. Mazimbu, Morogoro. Hapa ndipo ndoto za vijana zinapaa angani. Hii sio tu hadithi ya ndege, bali ni hadithi ya kizazi kipya kinachoamini kuwa hakuna kisichowezekana. Kutoka Tanzania, anga mpya inazaliwa na safari ya ndoto ndiyo kwanza inaanza.